Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bado tuko katika hadithi ya 29 katika kitabu cha Imam an-Nawawi rahimahullah. Hadithi hii tuliweza kuanzia katika darsa iliyopita, na naona itachukua zaidi ya wiki moja au wiki mbili kwa sababu ya maudhui ilivyokuwa pana, na uslubu tuliochukua katika kitabu hichi ni kwamba tutakuwa ni wenye kufafanua tuifahamu zaidi, hatuna haraka. Inshallah tukimaliza kitabu hichi, vitabu vingine tutakuwa tukisoma kwa haraka, amma hii will take our time. Hadithi ya 29 tuliangazia sehemu ya kwanza na bado tuendelea kufafanua hadithi hii. Ni hadithi ya Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah akhbirni bi'amalin yudkhiluni aljannata wa yuba'iduni min an-nar. Qala sallallahu alayhi wa sallam laqad sa'alta an 'azim wa innahu layasirun ala man yassarahu Allahu alayhi ta'budu Allah la tushriku bihi shay'a wa tuqimu as-salah wa tu'ti az-zakah wa tasumu Ramadan wa tahujju al-bayt. Thumma qala sallallahu alayhi wa sallam ala adulluka ala abwabil khair as-sawmu junnah was-sadaqatu tudfi'u al-khati'ata kama yudfi'u al-ma'u an-nar wa salatu ar-rajuli min jawfi al-layl. Thumma tala qawluhu ta'ala tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tam'an wa mimma razaqnahum yunfiqun hatta balagha qawluhu ta'ala ya'malun. Thumma qala sallallahu alayhi wa sallam ala ukhbiruka bi ra'si al-amri wa 'amudihi wa dhirwati sinamihi? Qultu bala ya Rasul Allah. Qala sallallahu alayhi wa sallam ra'su al-amri al-islam wa 'amuduhu as-salah wa dhirwatu sinamihi al-jihadu fi sabilillah. Thumma qala sallallahu alayhi wa sallam ala ukhbiruka bimalaki dhalika kulli? Qultu bala ya Rasul Allah. Fa akhadha bilisanihi, akashika ulimi wake. Fa akhadha bilisanihi sallallahu alayhi wasallam thumma qala kuffa alayka hadha, kuffa alayka hadha. Qultu ya nabiy Allah wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bih. Faqala sallallahu alayhi wasallam thakilatka ummuka ya Muadh wa hal yakubbu an-nasu fi an-nari ala wujuhihim au ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Rawahu Tirmidhi. Hadithi hii ni hadith adhim, na hadithi hii tuliweza kufafanua katika kipengele cha kwanza aliposema Muadh radhiallahu anhu alipomjia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, akhbirni bi'amalin yudkhiluni aljanna wa yuba'iduni minan nar, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, niambie amal au niambie tendo naweza kulifanya itakuwa sababu ya kuniingiza mimi janna na itakuwa sababu ya kunepusha na moto wa jahannam. Bali katika riwaya asema, ya Rasulullah, qad amradatni wa asqamatni wa ahzanatni, nimekuwa mgonjwa, nimekuwa na stress, nimekuwa na dhiki kwa sababu ya jambo hili. Hebu nieleze vipi nitaingia janna, hebu nieleze vipi nitaepukana na moto wa jahannam. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, laqad sa'alta an adhim, umeuliza jambo kubwa sana. Wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allahu alayhi, na hili jambo ni wepesi kwa yule ambaye Allah atamfanyia kwa wepesi, ni rahisi kwa yule ambaye Allah atamfanyia kwa rahisi. Tumomba Allah tufanyie kwa wepesi na rahisi kwetu. Akamwambia, ta'budu Allah la tushriku bihi shay'a, mwabudu Allah na usiharibu ibada yako kwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Usimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote wala na yoyote. Watuqimu salah, na usimamishe swala.
Watutia zaka, na utoe zaka. Watasoma Ramadhan, na uwe ni mwenye kuifunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na leo imebakia siku 30 exactly tuingie Ramadhan. Allahumma ballighna Ramadhan, tuombe Allah tufikishe Ramadhan. Leo huenda ikawa ni mwanzo wa Shaaban. You have exactly 30 days tuingie Ramadhan. Akaambia watasumu Ramadhan, wataka kuingia janna, wataka kuepukana na jahannam, funga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Watahujja albayt, na uikusudie nyumba ya Mwenyezi Mungu utekeleze ibada ya hija. Tulifafanua mpaka hapo, na kuswali na kutoa zaka na kufunga Ramadhani na kuhiji nyumba ya Mwenyezi Mungu tulifafanua zaidi katika hadith ya Ibn Umar radhiyallahu anhu, bunya al-islamu ala khams, hadith number 3 au hadith number 2 katika kitabu, hadith ya Ibn Umar radhiyallahu anhu. Tuliweza kufafanua hizi arkanu al-Islam. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, jambo la kwanza alianza kumwambia kwamba wataka kuingia janna, wataka kuepukana na adhabu ya Mwenyezi Mungu, arkanul Islam khamsa, shikamana na hizi tano. Hii ndo njia ya kwanza ya kuingia janna na ni njia ya kwanza ya kuepukana na jahannam. Usitafute mambo mengine. Ikiwa kweli wataka kuingia janna na ikiwa kweli wataka kuepukana na jahannam, hizi nguzo tano ndo zitakuwa sababu ya wewe kupata khairi ya kuingia peponi, itakuwa sababu ya wewe kuepushwa na adhabu ya Allah jalla fi'ala. Kisha tulifafanua mpaka hapo, lakini hadithi hizi arkanul Islam tulifafanua zaidi katika hadith number 2, hadith number 2 au hadith number 3. Kisha akamweleza sallallahu alaihi wasallam, baada ya kufanya faradhi, baada ya kufanya wajib, baada ya kutekeleza arkanul Islam, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamfundisha njia kuweza kuchuma khairi zaidi. Akamwambia sallallahu alaihi wasallam Muadh ibn Jabal, akamwambia ala adulluka ala abwabil khair, e Muadh, je, nisikuoneshe milango ya khairi? Wataka ziada, wataka kuzidisha arkanul Islam al-khamsa, kuna khairi zaidi wataka kuzidisha kando na haya, ili upate kuingia janna, ili upate kuepukana na adhabu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia amali tatu, three things. Amali hizi tatu ni nzuri na ni bora baada faradhi. Akamwambia as-sawmu junna, kisha akamwambia as-sadaqatu tudfi'u al-khati'ata kama yudfi'u al-ma'u an-nar. Ya tatu akamwambia wa salatu ar-rajuli min jawfi al-layl. Akamweleza, akamwambia je, nisikulinganie katika milango ya khairi? Je, nisikufundishe a'mal ambayo utakaweza kuyafanya? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam katika kipengele hichi amueleza Muadh ibn Jabal baada ya kufanya wajibati al-Islam ya faradhi, kwa sababu jambo la kwanza mtu atakana atekeleze ni wajibu. Mathalan, mtu kuamka qiyamul layl na mtu kuswali salat al-fajr, bila shaka salat al-fajr ndo lazima, lakini ikiwa mtu ataswali qiyamul layl arudi kulala apitwe na fajr, basi huyu amekosea, kwa sababu wajib ni salawatul khams na fajr hutangulizwa kabla qiyamul layl an-nawafil, japokuwa qiyamul layl ni amali za khair. Na hii shida tuko nayo hasatan katika siku 10 za Ramadhani, 10 ya mwisho, watu wanapokuwa ni wenye kutafuta Lailatul Qadr na kukesha usiku, wanakuja msikitini kuswali, alhamdulillah, wanaswali qiyamul layl, kisha wakifika nyumbani wakikula suhur, wanajilaza kidogo, ndo wakiamka jua imetoka. Sasa si afadhali ya swali salatu al-fajr kuliko kuswali swala ya usiku? Kwa hivyo faradhi ndo muhimu, mwenye kutaka kuingia janna faradhi ndo muhimu, na itakuja tutazungumzia hii kwa undani hadithi ambayo inayokuja mbele yetu, hadithi al-Qudsi, wama taqarraba abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaradtu alayhi. Tutakuja tutaangazia vizuri katika hadithi inayokuja usoni. Kwa hivyo Baada ya kufanya wajibat, baada ya kufanya yale ambayo ni ya lazima, kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam alipomweleza Muadh ibn Jabal, akaanza kumweleza ni amali gani an-nawafil ya ziada ambayo itakayomsaidia aingie janna, itakayomsaidia epuke na adhabu ya jahannam. Ayuha al-ahibba, katika waja wa Mwenyezi Mungu ambao ni mawalii, wali ni mtu ambaye yuko karibu sana na Allah. Waliyullah ni mtu ambaye yuko karibu na Mwenyezi Mungu mpaka amekuwa rafiki wa Allah. Sasa auliyaullah, wali wa Mwenyezi Mungu wanajulikana kwa kutekeleza faradhi na kuongeza ya ziada. Ndio maana Rasul sallallahu alaihi wasallam akamweleza Muadh ibn Jabal, je, wataka ya khairi zaidi? Akamwambia, ala adulluka ala abwabil khair, je, nisikuelekeze katika mlango wa khairi? Akamwanzia khairi ya kwanza iweza kufanya, akamwambia as-sawmu junna. As-sawmu junna, saumu ni ngao. Ngao au junna ni shield. Zamani watu wakipigana, siku hizi kwa sababu ya risasi, watu wakienda vita, ili risasi isikupate, watu wanavaa bulletproof vest, sio? Zama hizo walikuwa wakipigana, walikuwa hawatumii risasi wala bunduki, walikuwa watumia upanga. Na mtu akikupiga na upanga, kuna kitu unavaa kwa mkono round hivi, unaweka, inakuwa ni yenye kugonga hiyo. Sasa hiyo hujulikana kama junna, ma yuttaqa bihi fil qital, ni ile ni ngao kwa lugha ya Kiswahili, ni shield kwa lugha ya Kiingereza. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam mlango wa khairi akamlingania, akamwambia as-sawmu junna, wal junna hiya ma yustajannu biha al-abdu kalmijan alladhi yaqihi 'inda al-qital min ad-darb. Junna katika lugha ya Kiarabu asili yake ni ngao ambayo mtu anaitumia katika vita, anapopigwa na upanga anaizuia kujilinda nayo, kisha mwenye kupiga upanga anapiga katika hiyo shield, ndio ikaitwa asomu junna. Sijui kama Superman yuko naye. Kwa unaona kuna watoto nataka wafahamu superhero gani ambayo yuko nayo eh? Na Flash, Captain America. Captain America ndio yuko naye. You know Captain America si yuko naye shield. Basi ndio hiyo. Nataka watoto wafahamu, msione imamu anaangalia cartoon. Tayib, as-sawmu junna. Sasa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema saumu unayofunga ni kinga, lakini ni kinga kutokana na nini? What does it protect you from? Katika hadith Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi alladhi akhrajahu Ahmad fi musnadi, afafanua saumu inakukinga kutokana na nini. Qala sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine, as-siyamu junnatun wa hisnun hasinun minan nar. Saumu ni kinga na ni ngao na ni shield na ni ngome. Ngome ni fortress. Fortress ni kwa wale ambao wanaojua zamani, watu wanajenga miji yenye ukuta mirefu, alafu wanaweka mizinga. Mizinga ni guns. Sasa anayekuja kuinvade hawezi kuja kwa sababu ukuta ni ndefu, na pale anarushwa mshale kutoka juu ama wanapiga mizinga kutoka juu. So hisn ni protection. Kama ukienda Mombasa kuna sehemu inaitwa Hisn, Fort Jesus. Sasa walikuwa wakitumia zamani, ukija baharini, if you're invading Mombasa miaka ya nyuma wakati wa Portuguese, walikuwa huwezi kuinvade kwa sababu that is the gateway kuingia Mombasa, ukija port ya zamani ya Mombasa Old Town. Kwa hivyo anayekuja kule anarushwa na anapigwa mizinga. Mizinga ni zile gun kubwa ambao unaweka kama baruti, unaasha pale, alafu inakuwa ni yenye kurusha mizinga na Na inakuwa ni kama explosion, inakuwa ni yenye kuvunja lile jahazi inayokuja na kufanya izame. Kwa hivyo Rasul sallallahu alayhi wasallam asema katika riwaya nyingine, as-sawmu junna wa hisnun hasinun minan nar. Sasa huenda mmoja kauliza, vipi saum inakulinda kutokana na moto wa Jahannam? Ulama wakasema saum, asiyamu yaqi sahibahu min almaasi fi dunya, saumu inamzuia mtu asifanye maasi, inakusaidia. Na kama mu'min lazima uwe na amali ambazo zinakulinda ushindwe kufanya madhambi, kwa sababu mtu yeyote yaweza kufeli, mtu yeyote yaweza kuanguka. No one is special. Kila mwanadamu ana makosa, lakini makosa haya ziko daraja. Na wewe kama mu'min lazima uwe mjanja, lazima uwe na concern, vipi mimi nitajiepusha na adhabu ya Allah? Utajiepusha na adhabu ya Allah kwa kuepukana na madhambi. Okay, wenye kuingia motoni hawaingii kwa sababu wamekula ama wamekunywa ama wamelala. Wenye kuingia motoni ni kwa sababu wamefanya dhambi. Mtu yote akiingia jahannam ni kwa sababu ya maasi. Sasa ili uepukane na maasi, ni amali gani waweza kufanya kando na dua na kuswali? Katika amali ambazo zinamsaidia mwanadamu aepukane na maasi ni mtu kufunga. Ndipo ulama wakasema asiyamu yaqi sahibahu min almaasi fi dunya, saumu inamlinda mtu kutokana na madhambi katika dunia hii. Waona kwamba umeshindwa kuacha kutumia madawa ya kulevya, waona kwamba umeshindwa kuacha kuzini, waona kwamba umeshindwa kuacha kufanya machafu, yote haya funga. Ndio maana Rasul sallallahu alaihi wasallam wale vijana ambao hawawezi kuoa kwa sababu ya hali yao ya kifedha, aliwaambia wafanye nini? Wafunge, kwa sababu saumu inakuzuia kushindwa kufanya maasi. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala alipotuamrisha tufunge, alituamrisha tufunge ili tuweze kuwa na takwa. Na takwa ni wewe kujizuia usimuasi Mwenyezi Mungu kwa kufanya khairi na kwa kuepukana na madhambi. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akafaradhisha saumu. Allah yasema katika kitabu chake, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. The main reason kwa nini Allah amefaradhisha saum ya faradhi, saum ya kufunga, ni kwa sababu tuweze kuwa na takwa. Na takwa hii utaipata katika maisha yako pindi unaepukana na maasi, na maasi utaepukana nayo ikiwa utakuwa ni mwenye kufunga. Lakini hapa kuna warning. Ulama wanasema fa idha kana lahu junnatun min al-maasi kana lahu fil akhirati junnatun min an-nar. Saumu yako ikiwa hapa duniani imekuwa na athari inakuzuia usimuasi Mwenyezi Mungu, basi ulama wanakubashiria, wanakuambia kadhalika saumu yako itakuwa ni kinga inakuzuia usiingie motoni. Waman lam yakun lahu junnatun fi dunya min al-maasi lam yakun lahu junnatun fi al-akhirati min an-nar. Ikiwa hauna amali yenye kukuzuia, yenye kukukataza, yenye kukukinga usifanye maasi hapa duniani, hauna amali, la saum wala siyam wala sadaqa, hauna amali za khairi ambazo zinakukataza kufanya maasi, basi ujue kwamba siku ya Kiyama hauna amali ambazo zitakuzuia kuingia motoni, utaingia motoni moja kwa moja. Narudia maneno haya mazito. Ulama wanasema man lam yakun lahu junnatun fi dunya min al-maasi lam yakun lahu junnatun fi al-akhirati min an-nar. Ikiwa hauna kinga yenye kukuzuia kufanya maasi hapa duniani, hauna saum, hauna sadaqa, hauna sila, hauna qiyamul layl, Ikiwa hauna amali yenye kukuzuia kufanya maasi hapa duniani, basi ujue kwamba hauna amali ambazo zitakuzuia kuingizwa motoni. Sijui maneno haya yameingia, umefahamu? Narudia mara mwisho. Man lam yakun lahu junnatun min ad-dunya min fi dunya, man lam yakun lahu junnatun fi ad-dunya min al-ma'asi lam yakun lahu junnatun fi al-akhirati min an-nar. Hapa duniani ikiwa hauna kinga, vitu yenye kukuzuia ufanye maasi, basi ujue kwamba kesho akhira hauna kinga yenye kukuzuia kuingia motoni. Utaingia tu motoni, waliyadhu billah. Lakini hapa pana swali. Kuna watu wanafunga lakini saumu yao bado haiwazuii kufanya maasi. Kwa nini? Utaona mtu yafunga Jumatatu, Alhamisi, Ayamul Bid, leo ni Shaaban, tumeingia Shaaban, 30 days to Ramadhan, na katika miezi bora ya kufunga ni Shaaban. Lakini maadhalika mtu maasi ni kama kawaida. Ni nini tatizo? Iko wapi? Tatizo iko hapa. Saumu unayofunga, sema Abi Hurairah radhiyallahu anhu, asiyamu junnatun ma lam yakhriqha, saumu itakuwa ni kinga kwako ikiwa hautakuwa ni mwenye kuitia aibu na dosari na kasoro na kuweka viraka. Akaulizwa ulama, akaulizwa vipi mtu huharibu saumu yake? Bima yakhriqa? Qala, akasema bikadhibin au ghaiba. Utaona mtu yafunga lakini yasema uongo, utaona mtu yafunga lakini yasengenya, yazungumza mabaya juu ya mtu, hiyo saumu haina athari. Au utaona mtu yatukana, utaona mtu yafanya machafu, utaona mtu hana subra. Ikiwa hauna subra katika saumu yako, basi hiyo saumu yako inakuwa na upungufu. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema asiyamu junna, saumu ni kinga, katika hadithi nyingine. Na ili iwe ni kinga akatoa mwongozo, fa idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yajhal fa in imru'un sabahu falyaqul inni imru'un sa'im. Katika hadithi sahihi al-Bukhari na sahihi Muslim, Ar-Rasul akasema asiyamu junna, saumu ni kinga. Fa idha kana yawma sawmi ahadikum, na ikiwa ni saumu ya mmoja wenu, fala yarfuth, asiwe ni mwenye kufanya machafu na kuwa ni mwenye kutukanana, wala yajhal, akae mbali na mambo ya ujinga. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema fa in imru'un sabahu, ikiwa wewe kuna mtu atakuja kukosea na makosa ni yake, makosa si yako. Ar-Rasul asema ili saumu yako iwe ni kinga, sema inni mru'un sa'im, angalia mimi nafunga, achana na mimi. Mtu ya kutukana, mtu ya kuwa ni mwenye kukuudhi, mtu ya kuwa ni mwenye kukutaja kwa vibaya, mtu ya kupiga vita, all this. Lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam atoa mwongozo asema, mwambie mimi nimefunga, achana na mimi. Sasa ikiwa saumu yako haikuzuii kufanya maasi, haikuzuii kuwa ni mwenye kufanya machafu, saumu yako ni kama siku nyingine, wafunga lakini macho yako haijafunga, waangalia ya haramu. Wafunga lakini mdomo wako haujafunga, wazungumza mabaya, wasengenya, watukana. Kiwili chako, mwili wako haujafunga, wampiga huyu, na kweli mtu amekukosea. Ar-Rasul asema mwambie mimi nimefunga. The moment saumu yako inakuzuia kuidhibiti hasira yako, na inakuzuia usimpige mtu, inakuzuia usimtukane mtu, inakuzuia usimsengenye mtu, basi hiyo ndio somo ambayo ni kinga. Somo hiyo imekuzuia usifanye maasi. Lakini somo ambayo unaifunga lakini haina athari, ulimi wako haujafunga, macho yako haijafunga, mikono yako haijafunga, basi somo hii haiwezi kuwa kinga aliyesema Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu alhamdulillah kuna mwamko mkubwa katika jamii siku hizi. People fast on Monday, on Thursday, on the white days, watu wanafunga. Na sasa tumeingia katika mwezi wa Shaaban.
Tumeingia katika mwezi wa Shaaban. There's a hadith I want to share. Tumeingia katika mwezi wa Shaaban, na katika khairi ambayo inapatikana katika mwezi wa Shaaban, 30 days to Ramadan, saizi tuko Shaaban tumeanza. Je, mwajua ya kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga sana mwezi huu wa Shaaban? Asema Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu hatta naqulu la yuftir wa yuftir hatta naqulu la yasum wama ra'aytu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam istakmala siyama shahrin illa Ramadan wama ra'aytu akthara siyama minhu fi Sha'ban. Asema Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga mpaka twasema hafuturu 6-7 days mfululizo yafunga, kisha atakaa siku 4 siku 5 mfululizo hafungi. Na hakuna mwezi Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ameweza kufunga mwezi wote isipokuwa mwezi wa Ramadhani, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 au 29 kulingana na mwezi. Kisha akasema wama raaitu akthara siyama min Ramadhani fi Sha'ban, na hakuna mwezi Ar-Rasul alifunga sana baada ya Ramadhan kama vile alivyofunga katika mwezi wa Sha'ban. Na sasa tumeingia mwezi wa Sha'ban. Sasa somo hii itakuwa ni kinga kwako ikiwa somo hii itakuwa na athari kubwa katika maisha yako, ikiwa somo hii itakuwa ni yenye kukuzuia kufanya maasi. Lakini somo ambaye haikuzuii kumasi Mwenyezi Mungu, basi ujue kwamba saumu hii haitakuzuia kutokana na moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Lakini saumu ambayo inakuzuia na unashindwa kumasi Mwenyezi Mungu, kadhalika saumu hii itakulinda na itakuzuia usiingie motoni. Tumomba Allah atutakabalie amali zetu inshallah. Kwa hivyo tumesema kwa mtu yeyote ambaye angependa saumu yake iwe ni kinga, basi ahakikishe saumu yake isiwe na maasi. Sijui kama tumefahamika. Na maasi ulama wametaja ni mtu kudanganya na kusengenya, na mtu kupigana na kuudhi watu, na mtu kufanya kuangalia ya haramu na kufanya ya haramu. Tumomba Allah tuwafikie inshallah. Na mahali shahid ni kwamba saumu ni kinga kutokana na maasi. Ama kando na kinga inakuzuia kufanya maasi. Saumu hii ina kheri gani unapofunga? Kwa sababu Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam amwambia Muadh ibn Jabal, awala adulluka ala abwabil khair, je, nisikueleze milango ya khairi? Akamwambia as-sawmu junna, unapofunga saumu ni kinga, ni ngao, ni shield, ni fortress. Lakini je, hiyo ndo faida ya saumu peke yake? Saumu iko na faida nyingi. Katika amal ambayo itakusaidia sana mbele ya Mwenyezi Mungu ni wewe kukithirisha kufunga. Hadith alladhi akhrajahu Ahmad wa An-Nasa'i wa sahahahu al-Albani, Abi Umama radhiyallahu anhu alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Rasulullah, e Mtume Mwenyezi Mungu, murni bi amrin yanfa'uni Allahu bihi, hebu niamrishe jambo ambalo litakalonifaa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, alaika bis-sawm fa innahu la mithla lahu, shikamana na saumu, hakuna mfano wake. Shikamana na saumu, funga saumu za sunna, usiwe ni mwenye kufunga faradhi, hakuna mfano wake. Kadhalika, kando na saumu kukulinda kutokana na maasi, katika khairi inayopatikana katika saumu ni kwamba ni sababu ya wewe kusafishwa na madhambi.
Katika hadithi hii Ar-Rasul ameeleza faida moja ya somo, lakini katika hadithi nyingi zingine kuna faida tofauti tofauti. Miongoni mwa faida ya somo ni kwamba ni sababu ya wewe kusafishwa na madhambi. Asema Hudhaifa radhiyallahu anhu ya kwamba Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, fitnatu ar-rajuli fi ahlihi wa malihi wa nafsihi wa waladihi wa jarihi yukaffiruha as-siyam was-salatu was-sadaqa wal-amru bil-ma'ruf wan-nahyi 'anil munkar. Kuna makosa mtu huenda akayafanya katika familia yake, katika mali yake, nafsi yake, watoto wake, jirani zake, na katika yale ambayo uliyoteleza ni kwamba watafuta khairi uweze kufanya ufutiwe hayo madhambi. Miongoni mwa sababu ya kufutia hiyo dhambi, yukaffiruha siyam, ni mtu kufunga. Kando na hayo, saumu unayofunga itakufaa sana siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama kuna watu watakuwa ni wenye kutetewa, na utetezi huja katika sampuli tofauti. Kuna wengine watatetewa na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ambao hujulikana kama shafaa. Waliyadhu billah, mtu amefanya makosa, Ar-Rasul anakuja kwa Allah siku ya Kiyama, ya Allah, msamehe mja wako. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atapewa ruhusa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atamwambia khalas, nishamsamehe. Kando na Ar-Rasul kukutetea, kuna vitu vitakutetea siku ya Kiyama. Al-Qur'an itakutetea, saumu itakutetea. Hadith ya Ibn Umar radhiyallahu, hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallahu anhu asema ya kwamba Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, hadith sahih fi Musnad Imam Ahmad wa sahahahu al-Albani, qala sallallahu alayhi wasallam, as-siyam wal-Qur'an yashfa'ani lil-'abd. Saum na Qur'ani inamtetea mtu siku ya Kiyama. Kisha saumu ikikuja mbele ya Mwenyezi Mungu kukutetea, yaqulu siyam rabbi inni mana'tuhu at-ta'am wash-sharab min nahari fashaffi'ni fihi. Saumu utasema, ya Rabbi, mimi nilimzuia asile asinywe mchana, mimi nilimzuia. Kwa hivyo ya Rabbi, namtetea huyu na nakuomba usimuingize motoni, na Allah anakubali. Kadhalika Qur'ani inakutetea, bali wenye kufunga saumu za sunna na za faradhi, kuna mlango maalum wataingia katika janna. Milango ya janna ni minane, 8. Na moja katika milango ya janna, na kila mlango ni kulingana na amali zako. Kuna birrul walidain, kuna sadaqa, kuna jihad, kuna sidq, kuna siyam. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam kupitia hadithi ya Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-Rayyan, katika janna kuna mlango na jina lake ni Rayyan, jina hiyo huo mlango. Yadkhulu minhu as-saimuna yawm al-qiyama, watu watakuwa ni wenye kuingia kupitia mlango huo ni watu waliofunga peke yake. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhu, na hakuna mtu ambaye ataruhusiwa kuingia mlango huo isipokuwa wao, mtu aliyekuwa akifunga. Siku ya Kiyama watu wakiwa wameambiwa sasa ingieni janna, watu wako wengi, yuqal, wataambiwa aina as-saimun, wako wapi wale ambao walikuwa wakifunga? Fayaqumun, watainuka. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, hakuna mtu mwingine atapita mlango huu ila wale ambao wanaofunga. Fa idha dakhala akhiruhum ughliq falam yadkhul minhu ahad, akiingia mmoja baada ya mwingine waliofunga, yule wa mwisho waliofunga akishaingia mlango huo unafunga. Watu wakijaribu ambia, wewe ulikuwa hufungi, tafuta mlango mwingine.
Wenye kupenda kula sasa wana shida, sio? Lakini iko milango mingine. Katika riwaya asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, fil jannati thamaniyatu abwab, katika janna kuna milango minane. Fiha babun yusamma Rayyan, kuna mlango huitwa Ar-Rayyan, la yadkhuluhu illa as-saimun, hawaingii katika mlango huo isipokuwa watu waliofanya nini? Waliofunga. Alhamdulillah, watu waliofunga wanaitwa Rayyan, babu Rayyan. Sasa kuna kijana mmoja nimemwona ameandika kwa posta akumbusha watu wafunge Jumatatu, akasema Team Rayyan, team, a reminder for Team Rayyan, we are fasting on Monday. Jina zuri hiyo, Team Rayyan. Kwa hivyo kuanzia leo pia ninyi pia muwe Team Rayyan. Si watu hujifakhiri kwa timu zao, watu hujifakhiri kwa Manchester na Arsenal, nyinyi jifakhirini kwa Rayyan, sio? Sijui ni timu gani nzuri mpira siku hizi, lakini zama zetu ilikuwa ima Manchester na Arsenal, zama zetu, sijui zama zenu nyinyi. Kwa hivyo sisi muwe ni Team Rayyan kuanzia leo. Wewe ukiuliza wewe timu gani, mwambie mimi ni Team Rayyan. Inshallah Mwenyezi Mungu atutakabalia. Katika khairi unayopata ukifunga, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amwambia Muadh ibn Jabal, as-sawmu junna, saumu ni kinga. Kando na kuwa kinga, inakuwa sababu ya wewe pia kufutiwa madhambi na kusamehewa madhambi. Na hiyo tushaanza, tushataja. Katika faida ya saumu ni kwamba Allah atakufurahisha siku ya Kiyama, na siku hiyo ni siku ya stress. Dhalika yawmun asir, ni siku nzito. Na siku hiyo kuna watu ambao Allah atawafurahisha. Ni kina nani? Ni mtu ambaye alikuwa akifunga. Qala sallallahu alayhi wasallam, lisaimi farhatani yafrahuhuma idha aftara farih wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmi. Watu anayefunga ana furaha mbili, moja duniani na kesho akhera, ama dunia ama na kesho siku ya Kiyama. Ama duniani, Rasul sallallahu alaihi wasallam asema anapovunja saumu afurahi kwamba alhamdulillah, Allah ameniwezesha nikaweza kufunga siku nzima. You've achieved something. Ni kama vile umeenda umesema leo unataka kufanya jogging kilomita 10, ukamaliza kilomita 10, you're happy, you've achieved your goal. Sasa anayefunga yafurahi kwamba Allah amemwezesha akaweza kutimiza, kwa sababu kukaa 16 hours bila kula ni mpaka Allah akusaidie. Na ukitaka kujua kwamba unapofunga Allah yukusaidia, hebu angalia siku ambayo hujafunga na hujakula breakfast, ikifika saa 5 unakuwa vipi? Kweli Mungu, kama siku hujafunga ikifika mida saa 5 saa 6 uona taabani hujezi, lakini siku ukifunga Allah yukushika mkono mpaka yukufikisha magharibi. Na hii kwa yule mwenye akili iweze kufahamu. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, lisaimi farhatan, mwenye kufunga ana furaha ngapi? Mbili. Farhatun inda fitri, atafurahi anapovunja somo kwamba Allah amemwezesha na ameweza kutimiza, you've achieved your goal. Alafu pia Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, wa farhatun inda liqa'i rabbih, siku ukikutana na Allah utafurahi kwamba ulikuwa ukifunga siku ya Kiyama. Qala sallallahu alaihi wasallam, wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmi, siku ukisimama mbele ya Allah siku ya Kiyama utafurahi kwamba ulikuwa ukifunga ulipokuwa duniani, kwa zile neema na thawabu Allah amekuandalia, utasema naam, it was worth it, it was worth it. Katika faida nyingine ya somo ambayo ulama wametaja ni kwamba unapofunga dua zako zinakubaliwa. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alladhi akhrajahu al-Bayhaqi wa Tabarani, hadithi sahih Muslim wa sahahu al-Albani, asema sallallahu alaihi wasallam, thalathu da'awati mustajabat, dua tatu zinakubalika.
Da'watu saim, dua ya mtu anayefunga, wa da'wati almadhlum, na mtu aliyedhulumiwa dua yake inakubaliwa. Hata wewe si Muislamu, umemdhulumu mtu, hata kama si Muislamu, wasema huu ni kafiri, naweza kumdhulumu, akimwomba Mwenyezi Mungu apate haki yake, Allah anapokea dua yake. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, wa da'watul musafir, na mtu alikuwa katika safari. Katika faida ya somo ni kwamba dua zako zinakubalika. Sasa ikiwa wewe wafunga na huombi dua, wallahi you're not serious. You're not serious. Uko na fursa. Na wewe mwenyewe jaribu, siku una uzito, funga, kisha umuombe Allah kama umefunga. Ukimwomba Allah ni kheri katika tatu. Ukimwomba Allah kama umefunga, hiyo dua itaangukia one of these three. Ima kile ulichoomba Allah atakufanyia, kama ni khairi uliomba Allah kupatia atakupatia, kama ni shida ulitaka Allah kuondoshea atakuondoshea, au Mwenyezi Mungu hatakupa ulichotaka, atakubadilishia. Kuna shari ilikuwa inakuja kwako, Mwenyezi Mungu ataijalia kama hijabu. Mathalan, ukitoka msikitini, umeomba hapa msikitini, umeswali dhuha, ukasema kwamba wacha mimi niwe ni mwenye kufunga. Afwan, umefunga ukasema acha niswali, ukaswali, ukaomba baada ya kuswali dhuha, labda kuna kazi fulani wapata, uenda interview, lakini Mwenyezi Mungu hajajalia upate hiyo kazi, lakini Mwenyezi Mungu ya replace, yokupa badala yake. Ukatoka msikitini, labda ulikuwa ugongwe na gari, lakini ile gari inaipelekwa kwingine, kuna shari Allah yukuepusha nayo. Au jambo la tatu, Mwenyezi Mungu atakuwekea siku ya Kiyama. Kuna watu wakifika siku ya Kiyama, wakifanyiwa hisabu amali zao watu wanapewa, kisha mwambia na hii pia ni thawabu yako. Ambia Rabb, hii amali gani mimi sijafanya? Allah atamwambia, wakumbuka siku fulani uliomba dua, nimekuwekea leo siku ya Kiyama. Yule mja atafurahi, atafurahi kwamba Mwenyezi Mungu alipokea. Kwa hivyo omba ikiwa umefunga, usikae siku umefunga ni kama ovyo, husomi adhkar, yani hufungi, huzuii macho yako na haramu, ulimi wako, hasira zako, tabia zako. Make use of your soul, kwa sababu Rasul sallallahu alaihi wasallam asema maneno haya, sikizeni, thalathu da'awati mustajabat, dua tatu zinapita zinakubaliwa. Akaanza na ya kwanza, da'watu saim, dua ya mtu anayefunga, wa da'wati almadhlum, dua ya mtu aliyedhulumiwa, wa da'watu almusafir. Katika khairi inayopatikana katika somo, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amwambia Muadh ibn Jabal, awala adulluka ala abwabil khair, je, nisikueleze milango ya khair? Akamwambia as-sawmu junna, saumu ni kinga. Kando na kuwa kinga, faida nyingine inayopatikana ni kwamba saumu inakusaidia kuwa na roho safi na kusafisha moyo wako kutokana na maradhi ya moyo. Kuna maradhi hupata mwili, homa, maradhi hupata mwili, fever, homa. Lakini watu wa Nairobi homa wanaita mafua, sio? Hawajui Kiswahili. Mafua, hii ni mafua, flu, lakini homa ni fever kwa lugha ya Kiswahili. Sasa watu wa Nairobi huita homa flu, mafua. Sasa mtu ukimwambia nina homa, akwambia ah, homa peke yake hukuja, ambaye nina fever, yani unaona fikiri ni mafua. Alhasil, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba pia kando na maradhi ya mwili kuna maradhi yanayopata moyo, mathalan alkibr, mathalan hasad, uhasidi. Mtu kuna neema, you're not happy, hufurahi kwamba fulani amepata neema hiyo, hufurahishi na neema wenzako waliopewa. Hii ni uhasidi. Sasa sometimes wajiona uko na hizi maradhi za moyo na wataka usafishe moyo wako kutokana na maradhi haya, Miongoni mwa tiba ya Allah kukusafishia maradhi haya ni wewe mwenyewe kufunga. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ameeleza faida ya saumu, hasatan kufunga siku tatu katika kila mwezi. Hizi ayyamul bidh, tarehe 13, 14, 15, yasaidia kujiepusha na maradhi hizi chafu chafu za moyo, kama ni kibri, kama ni hasad, kama ni mengine. Asema sallallahu alaihi wasallam, wa hadith alladhi akhrajahu Ahmad wal Bayhaqi wa sahahahu al-Albani, qala sallallahu alaihi wasallam, sawmu shahri as-sabr wa thalathati ayamin min kulli shahr yadhhabna biwahri as-sadr. Rasul sallallahu alaihi wasallam asema kufunga mwezi wa subra, kufunga Ramadhani na kufunga siku tatu katika kila mwezi inatoa uzito uliokuwa katika kifua. Kifua haimaanishi kifua vile ilivyo, lakini yalimo ndani ya kifua. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akaeleza masahaba, ala ukhbirukum bima yudhhibu wahra as-sadr, sawmu thalathati ayyam min kulli shahr, rawahu an-Nasa'i wa sahahahu al-Albani. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, je nisiwaeleze jambo ambalo litakalofanya musafishe nyoyo zenu kutokana na maradhi ya moyo, maradhi zinazofikia moyo, kibri, hasad na mengine? Akawaambia saumu thalathati ayami min kulli shahr, kufunga siku tatu katika kila mwezi. Katika faida ya saumu ni kwamba ikiwa mtu amefunga na wewe hukujua na hakuna mtu anayejua, ikiwa umefunga siku hiyo na katika saumu mauti ikakufikia ukafa kama umefunga, katika khairi kubwa. Mtu yote ikiwa amekufa ili hali yuko katika saumu, malakal maut akakukujia akachukua roho yako na wewe ulikuwa umefunga siku hiyo. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema kama ilivyopokea katika hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yamani, asema an nabii sallallahu alaihi wasallam qala, man sama yawman ibtighaa wajhi llah khutima lahu biha dakhala al-janna, rawahu Ahmad wa sahahahu al-Albani. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, mwenye kufunga siku hiyo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kisha maisha yake ikaisha katika hiyo amali, khutim, ikahatimishwa, ndo ikawa mwisho. Malakal maut akakukujia akachukua roho yako, na wewe hukujua. Wewe umefunga Jumatatu, umefunga Ramadhani, umefunga Ayyamul Bidh, na hukujua kama utakufa siku hiyo. Akaja malakal maut akachukua roho yako, ili hali wewe uko katika hali ya saum. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema khutima lahu biha dakhala aljanna, ikiwa ndo mwisho wako siku hiyo, basi wewe uingia janna moja kwa moja. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Kumalizia faida ya somo ni nyingi, lakini nitamalizia hii kwa sababu ya wakati. Kuna nyumba maalum Mwenyezi Mungu amewajengea watu wanaofunga katika janna. Ali radhiallahu anhu atueleza kama tulivyokuja katika hadithi alladhi akhrajahu at-Tirmidhi wa hasanahu al-Albani, asema sallallahu alayhi wasallam, inna fil jannati ghurafa, katika janna kuna majumba katika janna. Dhuhuruha min butuniha wa butuniha min dhuhuriha, ya nje inafanana na ndani na ndani inafanana na nje kwa uzuri uliokuwa nao. Akainuka faqama arabi, akainuka mmoja katika watu waliokuwa baadhia, akasema ya Rasulullah, liman hiya ya Rasulullah, hizi nyumba ulizotusifia katika janna ni kina nani watapewa nyumba hizi kwa uzuri uliokuwa nao na kwa wema na kheri iliyokuwa nao? Qala sallallahu alayhi wasallam, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akataja amali nne, akamwambia nyumba hii watapewa mtu yote anayesifa hizi nne.
Liman ataba al-kalam wa at'ama at-ta'am wa adama as-siyam wa salla bil-layli wan-nasu niyam. Hii nyumba ni kwa mtu yote ambaye ana hizi sifa nne. Liman ataba al-kalam, ni kwa yule ambaye atakayekuwa na maneno mazuri. Watu wakikuzungumzisha hauna ujeuri, watu wakizungumzisha wawajibu kwa heshima, watu wakiwazungumzisha unakuwa ni mwenye kuwapatia jawabu lililokuwa nzuri. Liman ataba al-kalam, maneno matamu. Wa at'ama at-ta'am, ni kwa mtu yote ambaye analisha watu. Umefunga ukaalika watu futari nyumbani ukafuturisha, au Ijumaa umeswali baada ghada ukaleta watu nyumbani baada aljumaa ukaambia haya njooni kuleni nyumbani. At'ama at-ta'am, haijalishi mtu awe ni tajiri awe ni maskini, wewe umelisha mtu, hii nyumba ni yako. Sifa ya tatu, wa adama siyam, na kwa yule mtu ambaye amedumu katika somo, bimaana hafungi Ramadhan peke yake. Baada Ramadhani yafunga sita Shawwal, yafunga ayyam al-bayd, yafunga Jumatatu, yafunga Alhamisi, yani haipiti wiki ambaye hajafunga. There is no week itawahi kupita kama hajafunga Jumatatu ama Alhamisi ama ayyam al-bayd, yani hakuna siku saba itapita bila ya kufunga. Wa adama siyam, na jambo la nne, wasalla bil-laili wan-nasu niyam, akaswali usiku ili hali watu wamelala. Ayuha al-ahibba, abwabul khair, hii ni katika milango ya khair, na somo italeta mabadiliko katika maisha yako. Na narudia faida kubwa aliyotaja katika hadithi hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimewataja faida zaidi ya 10, lakini faida aliyotaja katika hadithi hii ni moja, asema as-siyamu junna ama as-sawmu junna. Saumu ni kinga, na ni kinga kutokana na nini? Imekuja katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim na Musnad Imam Ahmad, asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, as-siyamu junnatun wa hisnun hasinun minan nar. Saumu ni kinga na ni ngome inakulinda usiingie motoni. Tukaeleza saumu kwa nini inakukinga usiingie motoni, kwa sababu saumu inakuzuia ushindwe kufanya maasi, na ukishindwa kufanya maasi kumaanisha hauingii motoni. Simple as that. Na narudia yale maneno nimeyakariri mara tatu. Kuna maneno katika darasa leo nimekariri mara tatu. Lazima uwe na amal ya khairi yenye kukuzuia usiwe ni mwenye kumasi Mwenyezi Mungu, ima saum au qiyam au siyam au amali alkhair. Na kama wewe hauna amali za khairi zinazokuzuia ushindwe kufanya maasi, basi ujue kwamba hauna amali za khairi zitakazokuzuia usiingie motoni. Let me say this in English. Good deeds, you should have good deeds that will protect you from doing sins. You should have good deeds that should protect you from doing sins. If you do not have good deeds that will protect you from doing sins, then know that in this dunya, if you do not have the good deeds that will protect you from doing sins, then definitely know that on the day of judgment, you do not have good deeds that will protect you from entering Jahannam. You will just enter Jahannam. Ndipo ulama wakasema, man lam yakun lahu junnatun fi dunya min al-ma'asi lam yakun lahu junnatun fi al-akhirati min an-nar. If you do not have deeds that protect you from disobeying Allah, then definitely you do not have deeds that protect you from nar. If you do not have deeds that are protecting you from disobeying Allah in this world, then definitely know that you do not have deeds that protect you from entering nar, wal-iyadu billah. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipomweleza mlango wa khairi, as-sawmu junna, kisha akamwambia as-sadaqatu Tudfi'u al-khati'a kama yutfi'u al-ma'u an-nar, na sadaqa inazima joto la dhambi kama vile maji inavyozima moto. Inshallah darsa inayokuja tutafafanua kipengele hichi juu ya sadaqa na faida yake na namna inavyozima moto. Wiki ijayo tutakuwa hatuna darsa inshallah, na dharura ya safari, but the other Saturday tutakuwa na inshallah. Kwa hivyo Jumamosi tarehe 17 hakuna darsa, lakini Jumamosi tarehe 24 tutakuwa na darsa inshallah. Kwa hivyo Saturday moja will miss, but the other Saturday tuta resume darsa kidogo na safari, na inshallah Mwenyezi Mungu aturudishe salama na tukutanishe salama inshallah. Mmetia nia mtakuwa mkifunga, sio? Naam, mmetia nia mtakuwa mkifunga kando na Ramadhani, kando na Ramadhani, Jumatatu, Alhamisi, Ayyamul Bid mtakuwa mkifunga. Sheikh Ali, utafunga? Mashaallah tabaraka, mashaallah tabaraka rahman, Allahumma barik. Kwa hivyo mtu lazima atie nia kufunga somo za sunna. Na tumesema Aisha radhiallahu anha amesema hakuna mwezi Mtume amefunga sana kama mwezi wa Shaaban baada Ramadhan. Na leo tumeingia Shaaban, sijui kama mwezi umeandama ama there's been moon sighting, but we have exactly 30 days to Ramadan. Sasa Shaaban funga sana, funga 4 days, 5 days, especially kama wewe hauna mke, hauna majukumu, hauna, fungeni vijana, fungeni vijana, sawa. Na sisi wengine pia tufunge, kwa wale ambao wana majukumu. Mwenyezi Mungu atuwezeshe inshallah. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma wafiqna lima tuhibbuhu wa tarda. Allahumma wafiqna lima tuhibbuhu wa tarda. Allahumma wafiqna lima tuhibbuhu wa tarda. Allahumma ij'alna min ibadika as-salihin awliyaika al-muqarrabin. Allahumma habbib ilayna al-ma'rufa wa ahlahu wa baghid ilayna al-munkara fi'lahu waj'alna min ahli as-siyam wal-qiyam wa salih al-a'mal. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma ij'alna min ahli al-Qur'an waj'alna mimman yatlu kitabaka ana al-layl wa atraf an-nahar ala al-wajhi alladhi yurdika 'anna. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbi irhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma man kana minhum maytan Allahumma wasi' quburahum wa nawwir quburahum. Allahumma thabbithum bil qawli thabit waj'al quburahum rawdatan min riyadil jannah wa la taj'al quburahum hufratan min hufari an-nar. Allahumma yamin kitabahum wa yassir hisabahum wa thaqil mawazinahum. Allahumma man kana minhum hayyan Allahumma atti'hum bis-sihha wal 'afiyah wa mun 'alayhim bi husnil khatimah. Allahumma wafiqhum lima ومن علينا برضاك ورضاهم بفضلك وبكرمك وبجودك وبإحسانك. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اصلح أولادنا، اللهم اصلح ذرياتنا، اللهم اصلح أولادنا، اللهم اصلح ذرياتنا، اللهم انبتهم نباتا حسنا، اللهم اجعلهم ذرية طيبة، اللهم اجعلهم ذرية طيبة، اللهم اجعلهم ذرية طيبة. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس الكرب عن المكروبين واقض الدين عن المدينين وفك أسر المأسورين وارحم موتى المسلمين واشف جميع مرضى المسلمين. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما شفاء لا يغادر ألما. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وانصرهم في غزة وانصرهم في كل مكان. اللهم كن لهم معينا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا قوي يا عزيز. اللهم عليك باليهود ومن عاونهم، اللهم عليك باليهود ومن عاونهم. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم واحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم اغفر لنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.